Mambo?
Poa, kwa vizuri kabisa.
Uko vizuri? Mwananchi mnyama.
Ah, mimi mnyama kabisa. Baya ubwela.
Kuna siri gani kati ya wanasimba na Manchester United?
Siri, mimi naona kama rangi tu, lakini sio chochote. Mara nyingi yani unakuta mtu akiwa Simba lazima awe mara nyingi na kwa hivyo, lakini sio lazima.
Kuna wananchi ambao ni wanaweza kuvaa jezi ya Manchester United nyekundu kweli?
Wapo wengi lakini ya Simba havai. Ila Man U nyekundu anavaa na nyeupe juu.
Na nyeupe. Tuambie ndugu yangu, ligi kuu inaendelea leo, mnacheza na Fountain Gate muda sio mrefu kutoka sasa. Matazamio yenu kama mashabiki wa soka mnayaonaje?
Matazamio bwana, sisi Simba kama unakumbuka ligi ilivyokuwa tunaanza tulikuwa tunasema tunatengeneza timu.
Mna balaa.
Ehe, hata tulivyokuwa tunafungwa na Yanga kuna washabiki ambao wakicheza na Yanga wanasema ah, bwana sisi tunashinda, lakini sisi baadhi yetu tulisema hapana, kwa Yanga jinsi ilivyo, sisi hata tukifungwa tunatengeneza timu.
Mnatengeneza.
Kwa hiyo tulishajiandaa. Kwa hiyo hata zetu tulivyofungwa mara mbili mara mbili mara mbili hizo tumekubaliana na yote, ila timu yetu inaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu, wachezaji washaelewana, wanaonana. Yani unajua mchezaji akipiga hapa anajua fulani namkuta sehemu fulani, nikipiga mpira huu Kagoma Teba kakaa wapi, Kibu kakaa wapi. Timu yetu inaendelea vizuri kwa kweli.
Moja kati ya mchezo ambao ulikuwa unatazamiwa kuwa mgumu sana ni mchezo wa juzi ambao mlishinda goli 3 dhidi ya Tabora. Na mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate pia mnatarajia kuona mchezo mgumu kama ule?
Mchezo utakuwa mgumu, hautabiriki kwa kweli, kwa sababu sisi Simba tofauti na wenzetu kwamba tukifika tunashinda. Sisi timu yetu ipo vizuri, lakini mpira lazima uheshimu. Kule kwa kule nyumbani kwao unaweza katufunga, lakini kwa mimi kama shabiki wa Simba najiamini tutapata matokeo.
Ukiangalia angalia hivi kama unachungulia hivi unaonaje matokeo ya leo? Alama 3 zipo?
Leo alama tatu zipo. Leo tunashinda hata kama sio goli 2-0 hata 1-0, lakini point tatu tunapata.
Pointi 3 muhimu.
Muhimu tunapata.
Mtani wako anaongoza ligi pale.
Yule anaongoza kama WhatsApp masaa 24 tu.
WhatsApp status.
So WhatsApp status. Lakini sisi wenyewe tunarudi juu pale baadaye.
Anasema kama hamku screenshot msimamo wa ligi jana kabla hajacheza na Ken Gold basi kimesha waramba.
Kwa maana ni kwamba wataendelea kukaa juu mpaka au maana yao ni nini?
Hawashuki tena.
Hakuna hicho kitu. Hawana timu hiyo. Yaani wanashinda goli 4. Wewe uone wameshinda goli 4 akiwa wamefukuza kocha. Wanashinda 3 4 lakini wanafukuza kocha. Ina maana hawajiamini, wanajua matokeo wanayapataje. Yaani yale magoli yanayofungwa wao wanajua yanatokea wapi. Ndio maana wanafukuza makocha.
Wakati Fadlu Davids akiwa anasema ndo anajenga kikosi cha Simba, tumeona tetesi kwamba anahitajika na baadhi ya timu, yani mojawapo ya timu kutokea Uarabuni. Nyinyi kama mashabiki mmelitazamiaje hilo?
Yani uzuri wake Simba bwana, sisi tumenyooka. Yani Simba hata wakimtaka Kibu, japo tunamtegemea, huwa sisi tunampa mkono akajaribu maisha mengine. Kwa sababu Fadlu Davids ni kocha na muda mrefu, lakini kaja kuonekana zaidi akiwa na Simba. Ushaelewa eh? Kwa hiyo kama tumeshamtengenezea jina, ikatokea timu ikamhitaji, anaenda tunatafuta mtu mwingine, kwa sababu Simba sisi hatuna mambo ya kubaniana kama Yanga.
Hamuoni kama kuna namna mtatetereka?
Akutereka hapana. Tutayumba kidogo, lakini sio kama tutatereka kabisa kufikia hatua mpaka tukamkumbuka angekuwa Fadlu ambana. Ametoka kina Gomez. Au ushasahau?
Kwa sababu ukizingatia kwanza mna michezo ya CAF hapo mbele hatua ya robo finali, lakini pia ligi mpofikia mmefikia patamu.
Ndio. Tuko vizuri. Mimi bado narudia kauli yangu ile ile. Timu yangu imejipata kidogo.
Mmejitafuta mkajipata.
Tumejipata. Sisi hatuna mchezaji mmoja mmoja kwamba eti huyu ni zaidi ya fulani, hapana. Lakini timu yetu, kocha wetu anachokifanya anatengeneza timu. Timu icheze kitimu, sio mtu mmoja. Wewe kama umechunguza wenzetu, sitaki kuwataja tena jina, wenzetu wanacheza mchezaji mmoja mmoja, yani mchezaji uwezo wake ndo anauonyesha uwanjani, lakini sio timu kama timu. Ndio maana wanaaso sana.